Na mtazamaji, karibu kwenye taarifa za Darubini. Mie ni Teka Mchemenza, anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Karibu twende nalo hadi tamati. Moja kwa moja kwenye taarifa yetu kuu ni kwamba Waziri wa Kilimo Peter Munya amesema asilimia 80 ya vikundi 180 vya nzige vilivyovamia kaunti tofauti humu nchini imedhibitiwa kupitia kunyunyiziwa dawa ya kuwaua. Wakati huo huo, Munya amelaumu kukosa kuwajibika kwa mataifa jirani kama vile Ethiopia kukabiliana na nzige na ukosefu wa usalama nchini Somalia, hali ambayo imekuwa changamoto kuu kwa Kenya kumaliza uvamizi wa nzige. Kaunti 24 zimeathirika na duru ya pili ya uvamizi wa nzige.
Akizungumza huko Marmanet, kaunti ya Laikipia, waziri wa kilimo Peter Munya alisema serikali imetenga fedha za kutosha kukabiliana na uvamizi wa nzige, japo alilalamikia utaratibu mrefu katika ununuzi wa vifaa vya kukabiliana na nzige.
Tunajua kuna changamoto ya vifaa rasmi vile wanatumia, na utaratibu wa serikali mara nyingine huwa unaenda polepole, lakini sasa tutahakikisha process imefanywa ya haraka ndio waweze kupata vifaa vya kutumia.
Munya alisema wizara hiyo inapania kutoa mafunzo kwa maafisa wa huduma kwa wanyama pori KWS ili wawe miongoni mwa makundi yanayohusika kukabiliana na nzige nchini, haswa katika maeneo yanayolindwa ambayo maafisa hao wanaelewa hali ya sehemu hizo. Waziri Munya aliyezuru kaunti za Meru na Isiolo pia alikagua shughuli inayoendelea ya kupuliza dawa dhidi ya nzige, akisema serikali ikishirikiana na washirika wake imeafikia ufanisi katika vita dhidi ya nzige.
We have managed to do very successful intervention in terms of controlling the second wave. We are now more than 80%.
Munya aliyasema hayo huku serikali ikiimarisha juhudi za kukabiliana na nzige waliovamia kaunti nzima ya Kitui kwa kunyunyizia dawa wadudu hao kutoka angani na ardhini. Shughuli hiyo inaendeshwa na vijana wa huduma kwa taifa NYS, shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO na serikali ya kaunti ya Kitui.
We have the swarms at Mwingi North around Mumoni Hills. And I report carried that those swarms were sprayed this morning using aircraft from the FAO.
We have over 1,600 of trained ground troops.
Bentroy Njue nikiripotia Darubini.